Taarifa nilionayo kwamba ujenzi unaendelea, lakini kasi siyo ile iliyoanza nayo. Kwa hiyo moja ya sababu ya kuja, nimekuja kwa sababu nataka tuzungumze, tuone namna tunavyoweza kuongeza kasi, kwa sababu nilipomtuma naibu waziri kuja hapa, ahadi iliyotolewa na wajenzi ni kwamba mwezi wa 4 hii kazi ingekuwa imeisha, na sisi tukaichukua hiyo ahadi, pamoja na kwamba mkataba ulikuwa unasema mwezi wa 10. Sasa wakasema mwezi wa 4 itaisha, na tukaamini katika hilo, lakini baada ya pale ufuatiliaji wetu unaonyesha kwamba kasi ilipungua. Ndio maana leo lugha inabadilika kwamba pengine mwezi wa 8. Sasa nimekuja kusisitiza kwamba vizuri wakabaki na ahadi waliotupa mwanzoni. Sisi tunataka ikiwezekana mwezi wa 4, hata kama sio wote basi baadhi yetu tuanze kuhamia hapa. Kwa hiyo wito wangu kwa shirika letu la nyumba National Housing ni kwamba moja, wakumbuke ahadi yao. Wito wangu ni kwamba waongeze idadi ya watu wanaofanya kazi hapa. Najua wana kazi nyingi wanafanya, lakini kwa sababu sisi tulishakuja na wakatuahidi, wito wangu ni kwamba waongeze idadi ya watu ili kazi iishe kwa wakati. Mimi nimeamua kuja mwenyewe ili niwakumbushe kwamba walituahidi wanamaliza mwezi wa 4. Kwa hiyo nguvu walioitawanya maeneo mengine wahakikishe wanamaliza hapa kwanza, kwenye wizara ya wajanja, alafu watakwenda kwingine. Na huo ndio wito wangu, ndio kuja kusema kwamba ongezeni idadi ya watu, tukute hapa watu wamejaa. Kwa kuwa tumeshafika level hii, tumalizie kwanza.